إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليك ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. وبعد، إخوة الأماجد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أحبابي الكرام, hakika ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana kwanza kabla lingine lolote lile. Kisha kinachofuata ni rehma na amani zimwendee mwalimu wa walimu, kiongozi wa viongozi, mtume kichwa wa mitume wote, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii leo insha Allahu taala napenda nijipe mimi na nikupe wewe ndugu yangu siri ya furaha. Inwan ya leo insha Allahu taala kichwa chake kinasema siri ya furaha. Ni siri gani ambayo kwamba walimwengu wanapaswa waijue ndio wajihesabu ya kwamba wako kwenye furaha? Kwa sababu wako waliokusanya mamilioni ya pesa, wakahama milioni wakaja bilioni za pesa, wakahama bilioni wakaja trilioni za pesa, sio kikampuni, sio kishawishi, lakini mbona bado hamu yao ya kukusanya mali tu ipo, na maradhi ibuka ibuka milini myao na kukosa usingizi na furaha nyoyoni mwao. Mbona kwao ikawa hivi? Mbona ikawa hivi kwa miongoni mwa watu kuona kwamba akipata msichana mrembo mwenye umbile nambari 8 mwenye mvuto wa kiaina yake ndiyo kabisa ashapata furaha, lakini ndiyo mwanzo wa mahangaiko baada ya kumpata mke kama huyu. Hivi inakuwaje mtu anadhani ya kwamba yeye akiwa ni kiongozi, rasilimali za wananchi zinapitia kwake, ana uwezo wa kuajiri, ana uwezo wa kufuta, ana uwezo wa kupandisha cheo, ana uwezo wa kushukisha, atapata furaha, lakini ndiyo dhiki wa dhiki tu. Hivi Hatujiulizi wanakwenda mbio wanadamu, si mashariki si magharibi, si kusini si kaskazini, wanaitafuta hii furaha, siyo baharini siyo angani, lakini mbona furaha bado hawajakuwa nayo? Lakini Waislamu wanasikia pepo tu peke yake ndio pahala ambapo kwamba pana furaha ya kudumu na wala hapana dhiki na wala dhiki wa dhiki ndani yake. Lakini tukizungumzia pepo ya kidunia tunaweza pata miangaza ya kuizungumzia siri za furaha. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah bimaana kalimatihi asema, in lam tadkhulil jannata ad-dunya fala tataraja dukhul jannati al-akhirah, iwapo hautofaulu kuingia pepo ya kilimwengu, basi kamwe futa akilini mwako, usitarajie, haitowezekana uwe ni mwenye kuingia pepo ya kesho akhira. Anayekusudia pepo ya kilimwengu, moyo wa Muislamu una hubbullah, anayeutawala ni mapenzi tu pekee ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maisha mazuri Mwenyezi Mungu kayazungumzia ndani ya Suratun Nahl. Allah Subhanahu, aya ya 94 96, Mwenyezi Mungu Subhanahu asema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Man amila salihan, atakayetenda mema, min dhakarin au untha, awe ni mume awe ni mke, wa huwa mu'min, ilhali yeye ana iman, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutamuhuishia uhai, maisha yaliyo mazuri. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha mazuri, furaha katika maisha ni jambo ambalo kwamba halipigiwi hesabu kwa kile mtu anachomiliki. Vijana wa kileo wengi wanahadaika wanapoangalia katika mitandao, wanaangalia lifestyle za watu, anamkuta mtu mmoja ana viatu 500, ana magari 50, ana nyumba 300, anaona basi maisha mazuri ndio haya tu. Furaha ya mwanadamu katika maisha inaanza ndani ya mwili wake kwanza, kabla haijahesabu vitu anavyomiliki. Wanasema wanafalsafa wa kisosioloji, wanasema ya kwamba inner happiness, furaha ya ndani ndiyo kielelezo cha kipekee cha kumfanya mtu apate furaha ya nje. Na furaha ya ndani ndiyo ambayo kwamba imenishughulisha mimi hii leo niwazungumzieni insha Allahu taala ni zipi siri ambazo kwamba Muislamu anapaswa kuwa nazo awe kaishi furaha katika maisha yake ya miaka 50, 60, 70 na hata wengine wasifikie huko, si ajabu. Ili mimi na wewe tuwe na furaha katika maisha. Jambo la kwanza ambalo kwamba Muislamu anapaswa awe nalo ni daima awe ni mwenyeji wa Qur'ani tukufu. Muislamu awe ni mwenyeji wa kitabu cha Qur'ani tukufu, kitabu ambacho kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ilipokuja ile aya anaieleza kwamba waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, pale aliposema Mtume, ewe Mola, hakika ya watu wangu mimi hii Qur'ani wameigura. Fabahatha thalatha kaifiyat anil kalima alhijra, basi yeye akatifua sampuli tatu ambazo kwamba zinamweleza kuwa Muislamu huyu kaigura Qur'ani na kweli kaigura furaha. Kasema man la yaqra'uhu faqad hajara, asiyeisoma Qur'ani hakika huyu ameigura.
Waman yaqra'uhu wala yatadabbaruhu faqad hajara, anaisoma Qur'ani na wala asizingatie Qur'ani, huyu kaigura Qur'an, kagura furaha kwa maana nyingine. Waman yaqra'uhu wa yatadabbaruhu wala ya'mal bihi faqad hajara, anaisoma Qur'ani akaizingatia Qur'ani lakini asiifanyie kazi Qur'ani, huyu kaigura. Furaha ya Muislamu kupata ni pale anapoisoma Qur'an Muislamu huyu akaizingatia Qur'an Muislamu huyu na akaifanyia kazi Qur'ani Muislamu huyu, yupo katika furaha Muislamu huyu. Kinyume cha furaha ni dhiki, na anaipa nyongo Qur'ani. Bila shaka Mwenyezi Mungu kapeana ahadi ya kwamba huyu atapata dhiki. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalik atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Kwa hiyo Qur'ani Uislamu anaipa mgongo, Allah subhanahu kaahidi atapata maisha ya dhiki. Kinyume chake anaikumbatia Qur'ani, Allah subhanahu kaahidi atapata maisha ya furaha. Kwa hiyo siri ya kwanza ambayo kwamba Waislamu wanapaswa waijue ili waishi furaha, basi wanajukumika Waislamu hawa kuisoma, kuizingatia na kuifanyia kazi Qur'an, furaha katika maisha yao watapata. Sampuli ama njia ya pili, imani siri ya pili ambayo kwamba Muislamu anapaswa awe nayo, aifanyie kazi ndiyo apate furaha ya maishani, basi ahakikishe ya kwamba mwenza wake wa kumuoa maishani ni mke alo mwema. Laisat zawjatun jamilatun bal zawjatan salihatan, haiwi ni mke mzuri kimaumbile, bali awe ni mke mwema kitabia. Sababu shida ambayo inasumbua vijana wengi wa sasa, wanatafuta mke mzuri kimaumbile badala ya mke mwema. Ana macho ya violoso, pua ya upanga, vishavu vya amira, mdomo wa buli, masikio ya tai, basi ndiye mwanamke anayemtaka yeye. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu salihah, ulimwengu ni starehe. Ad-dunya kulluha mataa, ulimwengu wote huu ni starehe. Wa khairu mataiha almar'atu salihah, na starehe iliyo bora ni mke mwema. Mke mwema ndiye ambaye kwamba atakupa furaha maishani, bali sio uzuri wa mkakasi, kumbe nani kipande cha mti. Siri ya tatu ambayo kwamba mimi nawe yafaa tuitambue ya kwamba hii itatupatia fursa na maisha mazuri, adhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utajo wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhana lailan wa nahara, usiku, mchana, asubuhi, jioni. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Allah Subhana anaieleza ndani ya Sura Ar-Ra'd, tizama aya 27. Mwenyezi Mungu Subhana asema, na ambao kwamba wanazituliza nyoyo zao kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhana. Basi tambueni ya kwamba si vinginevyo, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhana kunatuliza nyoyo. Nyoyo Waislamu ndiyo tatizo, sio tatizo nyota, hapana, tatizo ni nyoyo. Nyoyo za Waislamu wengi zina vimbimbi, zina mpepetuko, zina mtawanyiko, zina mbabaiko, zina mfedheheko. Moyo ukikosa amani, hata ukila biriani ama ya kuchemsha huwezi pata raha tu. Acha nikwambie ahbabi alkiram, moyo Ukiwa na huzuni, hata ukiwa na milioni ya mapesa kwenye akaunti, huwezi pata raha, hauwezi. Ndio mwanzo usingizi usiku unakosa. Yuko muadhin mmoja. Unajua waadhin hawa wanadharuliwa, lakini ni watu adhimu sana, wana siri nyingi za kuishi vizuri. Huyu muadhin alikuwa analala ndani ya msikiti, bado hajapata makazi, makao ya kulala. Gorofani pambizoni ni nyumba ya tajiri, kitanda chake ni 6 kwa 6. Yaani kuna vitanda mtu akiwa katikati hauwezi muona wewe, anaweza potea kitandani kwa ukubwa wa kitanda. Lakini yeye huwa haswali swala isha ikishaisha, imamu na mto wake, muadhin na mto wake pembezoni pale, anaanguka tu kidogo hivi, sekunde nyingi kitambo ashalala. Yeye yuko 6 kwa 6, vitoozi ya condition na banka na vinginevyo vyote, kameza piritoni mbili nchache, lakini anakesha mpaka asubuhi, hapati usingizi wowote ule. Basi kaja akamfuata muadhin na unyenyekevu, akamsalimia kwa uzuri na heshima, akamweleza shida zake. Yule muadhin akatabasamu, akamwambia, basi swala isha wewe leo tuswali pamoja, nitakupa siri. Basi muadhin akaenda mbio akapata mito miwili, mto wa kwake na mto wa mgeni wake. Baada ya swala ya isha akasongea pembezoni mwa msikiti, akampa mto, akamwambia sema astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Tajiri anasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Imemwishia tajiri kitambo, ashalala. Anaamshwa adhana ya pili kwa swala ya alfajiri. Adhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, mathalu alladhina yadhkuruna Allah walladhina la yadhkurunahu kamathali alhayy walmayyit, mfano wa wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu na wale ambao kwamba hawamtaji, basi ni sawa na aliye hai na aliyekufa. Tizama tashbihi. Kumbe kuwa hai kwa Muislamu na kuipata furaha ya maisha ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama siri ya nne ya Muislamu kuishi vizuri ni kuchuma halali, kupata riski ya halali. Cha ajabu, Waislamu wengi wa sasa wanahangaika kuuza vitu vya halali, lakini hawahangaiki kuchuma vitu vya halali. Shida ya matatizo, kukosa furaha majumbani ni riski za haramu zimejaa nyingi. Kisha watu wanaambiana ndio ujanja wa sasa, Viswahili ndio kusema, mweke mtu sawa, urambe bahasha, utimke. Wanasahau ndio mwanzo mafedheheko na mahangaiko. Ukila cha haramu kwa kumdhulumu mtu, kumnyang'anya mtu, kumpunja mtu, kumkhini mtu, moyo wako utakuwa na hukumu, unajihukumu. Moyo ukijihukumu utakosa furaha tu automatically. Allah subhanahu asema, ya ayuha nnasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Enyi watu, imekuja mnadi wa watu, sio Waislamu tu, watu, kuleni vilivyomo katika ardhi halali vizuri. Halali imetangulia kwanza kabla vizuri. Riski za halali, ahbabi alkiram, unachuma riski ya halali, umevunjika siku nzima, umekwamika siku nzima, hiyo inakupa furaha jioni, si ajabu, ama masaa kabla ya hayo, ama unapoitafuta riski hiyo, kwa sababu ndiyo inapatia utulivu wa moyo. Jambo lingine ambalo kwamba linapeana furaha katika maisha na ambalo Waislamu wengi hawalipendi hata kulisikia, Na lau mashehe wakiwasimamia mbele ya misikiti wawazungumzie, wengine hutimka. Hakuna tabu tunaopata sisi walinganizi siku hizi kama kuzungumza na Waislamu katika masala mazima ya kutoa. Watu hawapendi kutoa kabisa, wanaumia nyoyo, wanakonda Waislamu kwa sababu ya kutoa. Kumbe shekhe anawatakia mazuri tu, kumbe shekhe anawatakia mema tu, kumbe shekhe anawatakia kheri. Anapowahusia nyinyi kutoa, kuna kitu anajenga ndani ya nyoyo zenu, bali hakuna kitu kizito anachoweka ndani ya nyoyo zenu. Swala lazima la kutoa, ahbabi alkiram, kutoa ahbabi alkiram, ambalo Mwenyezi Mungu Subhana kalitanguliza na harfu nasbi, harfu nafi wa nasbin wa istiqbala, pale Allah Subhanahu anaposema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Katu hamwezi upata wema, bimaana katu hamwezi pata pepo, hata tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mutoe kile munachokipenda. Na hakuna kitu enzi zetu kinachopendwa kama pesa. Si watu husema huko nje, bana fulani hakupendi. Si shauri yake. Kwani mimi hela? Kwani mimi hela? Hela ndio kila mmoja anaipenda, potelea mbali, afilie mbele huko. Kwa lan tanalu albirra, katu hamwezi upata wema, hata tunfiqu mimma tuhibbuna, mpaka mutoe munavyovipenda. Wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Na hatoi na kile anachotoa kutokana na kitu, basi Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwacho. Mwanadamu kaumbwa maumbile ya ubakhili. Mwanadamu, si maneno yangu haya, hapana. Innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu khairu manua. Ndivyo mwanadamu alivyo, ni maumbile yake. Bakhili, mchoyo, mbinafsi, ndiyo mwanadamu alivyo. Sasa hii ni mizigo mizito, hizi ni balaa, haya ni majanga ndugu zanguni katika nyoyo. Ili uondoshe ubakhili, ili uondoshe ubinafsi, ili uondoshe uchoyo, ni mpaka utoe. Moyo wako unakuwa ni mutraan, umefunguka, wenye raha na amani. We angalia katika hesabu ya kutoa, Allah subhanahu kaipeana jaza yake ndani ya Qur'an, atamlipa Muislamu vipi? Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habba anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Kaieleza namna gani atailipa. Mfano wa wale ambao kwamba wanatoa mali yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi ni mfano wa punje la hindi, punje lililoota likatoa mashuke saba, kila shuke lina mahindi 100. Ngapi hizo? 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Mimi napenda nikupatie mtihani, na ikiwa utafeli njoo nikulipe. Toa kwa ajili ya Mungu. Wewe unaipokea mshahara wako 30,000 50,000 kila mwezi, tenga kiwango cha pesa, sema hiki nitampea, nitakuwa nikimpatia ustadhi imamu kila mwezi anaitumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhana. Hiki nitapatia yatima, hiki nitapatia maskini. Naweka desturi kwa ajili ya Mungu. Mwaka mmoja mdogo, sikufichi, biidhni Rahman, mwaka mmoja mdogo, hiyo 50,000 itaongezeka, hiyo itakuwa laki ama 80,000 hiyo. Fanya lillahi mwaka mmoja, kama utakwenda hasara njoo nikulipe. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhana yaanguki aya. Ndio ukichunguza mtu ambaye kwamba ni mwepesi wa kutoa, watoto wake wanakuwa vizuri na afya njema, familia yako inakuwa na masikizano mazuri, mazito yake mengi anakuwa mepesi, Anakuwa ni mtu ambaye kwamba changamoto haimfinyi, ikamliza, ikamkeshesha usingizi usiku asikose, kwa sababu ya khairi ya kutoa yake anayoifanya. Lakini miongoni mwa furaha kukosa sisi siku hizi mabakhili, watu wachoyo. Na mtu kumwambia kutoa na kuchukia, hatamani kushike mashati ya kupiga na ukuta, na unamtakia yeye mema na mazuri. Infaq, ahbabi alkiram, miongoni mwa sehemu za kuleta furaha maishani ni kutoa. Na sehemu nyingine ambayo kwamba inaleta furaha maishani, ahbabi alkiram, ipo kwenye maumbile yetu. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru alkarim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Ahbabi alkiram, siri nyingine ya kupata furaha maishani ni kutabasamu. Kutabasamu. Kwa nini kutabasamu kunaleta furaha maishani? Kwa sababu kila mwanadamu ana changamoto zake, kila mmoja ana mazito yake, kila mmoja ana dhiki zake. Tabasamu inaleta furaha maishani kwa sababu inatuma mawasiliano kwa moyo. Badala ya moyo kukunjika, unafunguka, unakuwa mwepesi. Ndio raha ya kutabasamu. Hata ukiwa na mazito gani, usikunje sura. Kuna watu wazuri lakini sura zao wakizikunja ni vizibo. Mtu anakunja sura nadhani goti. Na hata wengine wanafanya dini ni kukasirikiana. Mtu anakuwa serious maisha yake yote kwa sababu yeye ni mfuasi wa dini. Ghadhabu nyingi, machungu mingi, dini haitaki hivyo. Tabasamu ni sunna, tuacheni kununa ahbabi alkiram. Tabasamu hii inanawirisha uso wako, inakujengea fikra namna gani utatatua matatizo yako, ndio furaha inaingia hivyo sasa. Lakini kila mara niache, mimi nina stress bana, mimi nina stress bana, kaa mbele bana, watu hujui watu wana gani, nitakubomoa wewe, kaa mbele. Hapana, usifanye hivyo ndugu yangu mpendwa, unazidi kupata tabu. Hiyo tabu yonao ni mtihani. Huenda tabasamu yako Mwenyezi Mungu Subhanahu, ndio maana Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam daiman kana tabassama, yeye muda mwingi alikuwa anatabasamu. Tabasamu yake ilikuwa ni kama kiongoo ambacho kwamba kinaongoa hata maswahaba zake, radhi za Allah ziwaelee. Tabasamu yake tu inaweka vizuri. Ikiwa tabasamu yake inaweka ashabi zake vizuri, je, yeye mwenyewe yuko katika hali gani Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Tabasamu ahbabi alkiram ndio imekosekaniwa pakubwa siku hizi. Kuta kijana mdogo kakunja sura kwa mbali nadhani ni mzee miaka 80 90 100, kumbe ni kijana tu wa juzi wa jana. Tuzeeka kabla yetu, tunakuwa wazee kabla umri wetu. Mbona vijana wenzangu? Tabasamu ahbabi alkiram, hii tabasamu hii inapeana mawasiliano makubwa katika nyoyo zetu, ndio furaha zinapatikaniwa kila namna hii. Siri nyingine ya furaha Ni kuwatoa watu katika dhiki, kuwasaidia watu, kuwasaidia mja. Msaada wa Mwenyezi Mungu upo kwa mja, maadamu huyo mja yupo kwenye haja ya kumsaidia nduguye. Kumtoa nduguye kwenye dhiki ni sehemu kabambe ya kujipa furaha maishani. Siku hizi kila mmoja anaangalia nafsi yake tu, na mtu aliye nacho, aliyeondokewa na dhiki, anafunga milango yote, hataki hodi wala kubipiwa, hana haja kabisa ya kupigiwa message ama kuflashiwa. Lakini kwenda mbio kuondosha dhiki za watu wanazoziishi maishani, basi hakika umejipatia fursa adhimu ya kuishi vizuri. Furaha itakuja tu, sababu ukimwondoshea nduguyo mzigo wa maisha, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu anauondosha mzigo wako wa maisha. Ahbabi alkiram, siri nyingine japo si ya mwisho ambayo Muislamu anapata furaha maishani ni hii swala tunayoiswali. As-sala, hii swala tunayoiswali. Kama umeswali miaka 30, 20, 50, 40, 10, lakini tofauti uzioni, piga goti kwa shekhe ustadhi, muulize shida yangu iko wapi? Katuambia shekhe kwenye mimbar ya kwamba swala inaleta furaha, mbona mimi naswali, tizama sijida hili na furaha sipati? Sababu hata Mwenyezi Mungu Subhana alipowafaulisha waumini ndani ya Suratul Mu'minuna, amali ya kwanza adhimu aliyoizungumza ni swala. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una, hakika wamefaulu waumini ambao kwamba ndani ya swala zao ni wanyenyekevu. Swala hii ahbabil kiram inaondosha dhiki. Hata Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaambia sahabi zake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, twendeni katika swala ya Bilal, adhin, adhini, tuondoshe dhiki, furaha katika maisha tulete, au kama jaa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na maana Mwenyezi Mungu Subhana alipopeana silaha za Muislamu kuondosha dhiki na changamoto mbalimbali maishani, kapeana silaha mbili, na istainu bisabri wassalah, jisaidianeni kwa mambo haya mawili, subira na swala. Kwa nini? Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, hakika ya hiyo swala ni kubwa, ni adhimu, ni nzito, lakini ni nyepesi kwa wale wanaonyenyekea. Kwa hiyo furaha kupitia swala ni Waislamu wawe ni wanyenyekevu ndani ya swala zao, na Muislamu awe mnyenyekevu ndani ya swala yake, basi ni sharti awe anavifuata vigezo na masharti na sifa na nidhamu za swala moja baada ya nyingine, ili hatima yake ya swala iwe imemtia furaha ndani ya moyo wake. Ahbabi alkiram, furaha katika maisha ipo, na haya ni baadhi ya mambo msingi ambayo kwamba nimewaelezeni, tukiyafanyia kazi mimi nawe, basi tutapata furaha hapa maishani. Allah subhanahu wa ta'ala min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah,